Mfumo wa stakabadhi za ghala hauwezi kufanikiwa kwa mdau mmoja pekee. Unahitaji ushirikiano wa dhati kati ya serikali, taasisi za fedha, wasimamizi wa dhamana, wafanyabiashara, waweka mali, wazalishaji na wachakataji. Kupitia mfumo huu, sekta ya fedha sasa inapata mwanga wa bei, wingi wa ubora wa bidhaa za kilimo na zisizo za kilimo, na hivyo kuifanya Tanzania ionekane kama mahali salama pa kuaminika na penye mazingira bora ya biashara na uwekezaji endelevu. Mabibi na mabwana, takwimu zinaonyesha pia kuwa katika miaka hivi karibuni mikopo kwa sekta ya kilimo imekuwa kwa kasi na thamani ya bidhaa zilizohifadhiwa katika maghala yenye stakabadhi imeongezeka, jambo lililoongeza uaminifu wa taarifa za mazao yetu sokoni ndani na nje ya nchi. Tunapoimarisha mfumo wa stakabadhi za ghala, tunahimizwa kutenda kwa umakini, uweledi na uthabiti, si kwa pupa. Huu si mradi wa muda mfupi, bali ni muongo wa mabadiliko ya kudumu katika biashara, viwanda na masoko ya taifa letu. Mheshimiwa Rais ametusisitiza mara kwa mara kwamba Tanzania ni nchi yenye fursa, yenye amani, utulivu wa kisiasa na kiuchumi na mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji. Na ninyi mliokuwa hapa mnatambua hivyo na dunia inatambua hivyo. Hivyo wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba mifumo tunayoweka inaakisi taswira hiyo ya taifa. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa mfumo wa stakabadhi za ghala unafanya kazi kikamilifu ili viwanda vyetu vipate malighafi kwa uhakika, kwa wakati, kwa ubora unaokubalika na kwa bei shindani. Hakuna mabadiliko bila uvumilivu. There is no transformation without patience. Hakuna mafanikio bila takwimu za msingi. There is no success without reliable data. Na hakuna biashara ya maana bila usimamizi thabiti wa dhamana. And there is no meaningful trade without strong collateral management. Hivyo basi, natoa wito mahususi kwa kila mdau, kwa wenzetu mabenki na taasisi za kifedha, endeleeni kutoa mikopo kwa kuzingatia takwimu sahihi, masharti nafuu, wezeshi na rahisi na mifumo rasmi. Lakini kwa wale wakulima na wafanyabiashara, tumieni mfumo wa stakabadhi za ghala kama chombo cha kuongeza thamani ya kazi yenu. Na wale wasimamizi na mameneja dhamana, jengeni uaminifu, uwazi na weledi. Na kwa sisi serikali na wale wakurugenzi ambao mko hapa na wengine wote, tuendelee kusimamia sera zinazoleta matokeo halisi kwa taifa na kusimamia ipasavyo ubora kama ilivyosisitizwa hapa na wengi waliozungumza akiwemo mwakilishi wa mameneja dhamana.
Kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, wakulima na wafanyabiashara wanaweza kupata fedha au rasilimali fedha kwa ajili ya kuwezesha uuzaji wa bidhaa zao bila kuwa na dhamana. Kwa hiyo dhamana ambayo inatumika hapa inakuwa ni ile mali yenyewe ambayo inapatikana baada ya fedha kuwa zimetolewa. Kwa hiyo kunapokuwa na uhakika wa fedha kupitia utaratibu huu tulionao, unamwezesha mkulima kutokuwa na wasiwasi au hofu ya kushindwa kuingia katika msimu. Tayari tunao mfumo wa kielektroniki ambao unafanya kazi vizuri. Ni matumaini yetu kwamba ukitumika sasa na taasisi za fedha utarahisisha. Kwa mfano, taasisi za fedha zitaweza kujua mzigo ulioko kwenye ghala kwa wakati huo. Moja, kwa maana ya volume yake; mbili, kwa maana ya quality yake; lakini tatu, kwa maana ya information, umetoka wapi, ni wa nani, na unakuwa na kwamba ziko kwenye ubora gani na ziko kwenye uzito wa namna gani. Yote haya ni baadhi ya mambo ambayo tunaamini kwa kutumia mfumo huu tutaweza kufanya biashara hii ya utoaji wa fedha kupitia collateral manager kuwa ya uhakika zaidi.